Kyzzo Boy mimi nampenda. Tena nampenda sana. Ya, na ambacho naweza nikamwambia, mi nataka atulie. Sipendi mwanaume wa wanawake wengi. Simpendi kiukweli, yani hiyo niweke wazi. Waga sipendi mwanaume ambaye hajatulia. Na si kwamba ndo na wivu sana.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Blobo TV Online, uko nami hapa msanuaji. Leo na kusanua moja kati ya story ambazo zina trend sana huko online ambayo inamhusisha Kyzzo Boy Obio David Kyzzo na mpenzi wake mpya ambaye anaitwa kwa jina la Chocolate. Leo naishi nao kwa muda mchache tu. Naomba tu ukaribie uweze kuenjoy vitu vizuri. Mambo ni gani?
Poa sana.
Nyama ni mwingi. Umependeza.
Asante.
Naona Kyzzo Boy siku hizi anagharamika.
Na pambane.
Anapambana.
Bado hapo.
Tumpe maua yake.
Achana hayo mambo bwana.
Tumpe maua yake.
Mpeni.
Okay, Kyzzo Boy. Inakuwaje mzee baba?
Fresh.
Umepoa mzee, sogea kidogo.
Amepoa brother, da, nimechoka brother.
Umechoka?
Yeah.
Leo nimekusanua mitaa ambayo sikukuzoea sana mzee. Sema nini? Umbea kidogo, kwa ni katabia kangu fulani hivi natembea nako. Kwa nikakufuatilia nyuma hadi nimekukuta hapa. Ni shughuli gani ambayo ilikuwa inaendelea huko mzee?
Niko hapo location. Yes, ndo nimemaliza maliza sasa hivi ndo nipo hapa au mtu nimechill.
Kwa shemeji na kufuata the location.
Yeah.
Abiria chunga mzigo wako.
Ya kawaida brother.
Kweli?
Yeah.
Una enjoy sana kwa leo.
Kuenjoy.
Haikupi changamoto kukubana bana hivi mwanangu kubali huko.
Hamna, unajua anatakiwa I believe kama yupo peke yake.
Akuamini tu.
Yeah.
Okay. Kyzzo Boy mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, ngoma zako siku hizi ni back to back, zinaenda sana, zinaenda viral sana mtaani. Tungependa kujua kwa hili baba. Umeongea mengi sana huko online kuhusiana na bimdada hapa ambaye yuko mbele ya kamera zetu za Blob, anaitwa Chocolate, niwaambie hilo. Na tungependa kujua hichi ambacho kinazungumzika kina ukweli kiasi gani ndani yake. Hichi ambacho kinazungumzika kwamba wenyewe wawili ni wapenzi, kina ukweli gani? Yaani kiundani kabisa, maana kweli siku zilishafanyika zikaonekana kama vile mmekaa na mnaogeshwa nini. Wenyewe wakasema labda ni drama. Sawa. Leo kupitia Blob tungependa kujua ukweli kamili ambao unaendelea kati yenu.
Unajua binadamu brother, sio kila anayekubali kazi yako. Kila mtu anakuwa ana disappoint, anasema bana huu ni uongo nini, lakini wanachoshangaza mpaka sasa hivi bado mimi na bibi bado tunaendelea kuishi pamoja. Tunashirikiana. Kama siku ya leo alikuja kunitembelea kwenye location yangu. Yeah. Lakini kwa kusema watu waamini, kwa sababu tayari nimeshamtangaza, nimesema ni mpenzi wangu. Ya nyumbani kafahamika, na sasa hivi marafiki wanafahamu. Sasa hakuna kingine kipya, kipya tu ni kutuona tunaendeleaje kwenye mahusiano. So hivyo.
Sawa, tungependa kujua historia ya mahusiano yenu ilianzia wapi na ilikuwa vipi mpaka mkakutana na mpaka leo tunawaona hapa. Hiyo short story ya mahusiano yenu ningependa kujua.
Kusema kwa short ya mahusiano ni story ndefu sana brother. Ya nikisema ni hadithi itachukua muda sana, na wakati mimi nimechoka sana location.
Japo kwa muda mchache tu tuambie zile pointi kubwa sana ambazo mlikutana wapi mara ya kwanza na ikawa vipi mpaka leo tunaona wapi.
Mimi na mwanamke bibie tulifahamiana tokea kitambo sana. Ni mwanamke mwenye mimi mwenyewe kwanza nilikuwa natamani kuishi naye, japokuwa mambo hayakuwa hajakaa sawa kwa sababu nilikuwa ni mtu niko busy sana kazi zangu, lakini nilipofika ubusy ulivyopotea, sasa tuko pamoja.
Unyama ulikuwa ni mwingi sana.
Kawaida unajua Kyzzo Boy sio kuangusha watu.
Sawa, Mrs Chocolate. Mrs Kupendeza. Hongera sana.
Asante.
Mimi waga navutiwa sana na muonekano wako. Kama sio kama nakupenda kimapenzi, lakini navutiwa sana na muonekano wako ulivyo, nini mzuri sana. Kwa hiyo tuseme Kyzzo umepata jiko. Weka ndani jiko la mkaa ili mzee wewe unapikiwa. Sawa. Tungependa kujua ile for the first time Kyzzo anakuja kwako kuja kuambia bana mimi nakuelewa. Sawa. Ulimchukuliaje kwa mara ya kwanza?
Nitamchukulieje? Hamna.
Unajua kuna zile tabia za kwamba mwanamke akija kwambia bwana mimi nakupenda, afu wanawake wazuri wazuri kama ninyi wanakuwa na zile hali kama vile za kudharau nini, huyu naye nini, japokuwa na vitu vingine, lakini ndio tungependa kuja kwako ulimchukulia tu kama vile Yaani kama unavyochukulia watu wengine kawaida au kuna kitu fulani hivi kalisema ndani ya moyo, kweli hapa napendwa.
Hamna. Siwezi nikasema kwamba nilimchukulia kawaida ama nilimdharau. Hapana, siko hivyo. Umeona? Sio, haimaanishi kwamba mtu alotoka kula na kuja kuonyesha hisia zake labda ndo mjinga sana au hana akili, hapana. Umeona? Mimi niliona tu ni kawaida ya yeye ni kijana, ya bado ni mdogo. Angelikuwa labda ni baba mtu mzima mzee ndo ningemshangaa. Huyu baba vipi anakuja kunipaka mimi uzee. Lakini bado naye ni kijana mdogo. Kama mimi. Kwa sikulichukulia kwa uzito sana kwa sababu ni jambo la kawaida. Na isitoshe sio kwamba ndo amekuja kuniambia siku hiyo ananiambia nakupenda labda ndo nikampenda siku hiyo hiyo. Hapana. Tulikubaliana tu. Umeona, mapenzi waga ni taratibu taratibu. Siku zinavyozidi kwenda, ndo mtu unaenda unakuwa kidogo unajikuta ndo ile hali inaanza kukuvaa. Umeona? Na hiyo ni asilimia kubwa ipo kwa wanawake. Mwanaume yeye sijui waga wakoje. Mimi nazungumzia wanawake kwa sababu na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo vitu kama hivyo navielewa. Unaweza ukaja kumwambia siku moja nakupenda. Oh, naenda kufikiria. Oh, sijui na nini. Ndo hali zetu, sawa. Na hata akienda kufikiria, akija kuambia oh, basi na mimi nakupenda. Sio kwamba ndo amekupenda. Mmekubaliana. Haya, siku vile zinavyozidi kwenda na jinsi mnavyoishi ndo anasogea sogea taratibu. Unajikuta usipompigia ana mind. Asipokuona heka heka. Tayari ule mdudu anakuwa shamvaa. Lakini kwa pale ndo mnaanza. Yaani ukipata mwanamke ambaye umependana naye siku hiyo hiyo na unashangaa usiku anaanza, oh baby, hey baby hivi na hivi, lele, tapeli huyo. Muongo mkubwa.
Lakini siku kunakuwa wale ambao kidogo anakuwa anamuelewa mwanaume hata kama hajamwambia. Yaani anashtuka anamuelewa. Kwa hiyo ikitokea hivyo unaona kama hivi ndio nafasi yake. Kwa hiyo naye pia ni mwongo.
Hamna, sio muongo. Unaona, inatokeaga. Naweza nikaanza kumuelewa mwanaume kabla hajanitokea, waga ipo, sawa. Ndio ile unakuta, lakini japo waga tunajificha kwa sababu sio rahisi, kwa sababu tu nimemuelewa ndo nimfuate, oh sijui nini Asumani mimi nakupenda. Kwa mimi siwezi. Na najua wanawake asilimia kubwa walio wengi hawawezi hivyo. Japo kuna ambao wanaweza, lakini asilimia kubwa hawawezi. Na mimi katika wale ambao hawawezi nipo, siwezi.
Ulichukua muda gani hadi kumwambia KYZZO Boy kwamba unampenda? Ili tunasema najifikiria, ulijifikiria kwa muda gani?
Amna, lazima sikujifikiria muda mrefu. Kwanza mimi sina masuala ya kujifikiria. Masuala ya kujifikiria yashapita, sisi ni watu wazima sasa hivi. Ni masuala ya machipukizi, watoto wadogo wanaojaribu jaribu.
Kwa hiyo haikukupa muda sana kwamba kufikiria hilo swala.
Hamna, nifikirie kwa nini wakati nilikuwa single.
Ulikuwa single girl?
Yeah, single mom.
Single mom. Okay, watoto wangapi?
Wawili.
Hongera sana.
Asante.
Afu mtu akikutizama kama mbichi mbichi hivi, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Okay, ni muda gani hivi uko na KYZZO Boy kwenye mahusiano?
Miezi miwili kwa mingapi, mimi hata sikumbuki ilikuwa lini, maana sasa hivi yani kanifanya mpaka nimesahau kila kitu nilichopita nyuma, yani sielewi.
Kuchanganya, umechanganyikiwa.
Sielewi.
Ule mazingira.
Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho huwa kinakuvutia sana kwa KYZZO Boy?
Mimi napenda anavyoongea.
Anavyoongea. Sauti yake. Ya mwanangu inakuwaje huko?
Fresh kama kawaida.
Nyama. Unaenjoy sana.
Wewe. Napenda tu anavyoongea.
Sawa KYZZO Boy. Unajua kila kitu kikitokea lazima kiwe kina sababu maalum. Ni kitu gani ambacho labda kilikuvutia sana kutoka kwa Chocolate hadi ukaenda kumuelewesha hisia zako nini bana mimi nakupenda vitu kama na hivyo?
Unajua mimi naweza nikasema Chocolate ni mwanamke mzuri. Hata kila mwanaume akimuona anavutiwa naye. Yes, nasema hivi, Chocolate ni mwanamke mzuri na hata kila mwanamke akimuona anaweza kavutia naye. Yeah, nafikiri tayari nimeshatoa majibu tosha.
Uzuri wake.
Yeah.
Kwa nini mlipenda kuweka mahusiano yenu yawe public? Na tunajua mara nyingi mambo yakiwa public yanakuwa na changamoto nyingi nyingi. Hiyo ni kwa nini wewe kwa upande wa KYZZO Boy tuanze? Kwa nini ulipenda kuweka mahusiano yako yawe public?
Yeah, nimeongea hivyo mahusiano ya public kutokana na kauli za watu.
Ya, unajua unaweza ukawa kimya sana watu wakafikiri wewe ni boya ya kwenye swala mademu. Sasa nikaamua kuonyesha bana, kumbe na mimi naweza nikamiliki. Umeona? Na ndio maana mpaka sasa hivi namiliki chombo changu.
Chombo.
Ya mtoto.
Chombo ya Kyzzo.
Ya ubio.
Hongera sana.
Asante sana.
Chocolate. Una enjoy kwa mahusiano yako kwa public?
Sio nikasema sijui na enjoy, sijui ni enjoy. Mimi naona kama vinanibana bana sana, sijui niseme najuta. Sielewi kwa sababu sijawahi kuwekaga mahusiano yangu hadharani. Sijawahi. Kwa hiyo sasa hivi ni kama ndo mara ya kwanza. Kwa inakuwa inanipa changamoto sana kwa kweli. Sisikii hata raha. Sina uhuru.
Changamoto gani ambayo unaipitia baada ya mahusiano yako kwa public?
Sina uhuru tu. Sina uhuru maana mimi sipendagi mtu kana jaji mambo yangu, waga sipendi. Unakuta mtu anajisikia sikia tu aongeongea anavyojua kuhusiana na mimi. Kwaona kwa sipendi hali kama na hiyo. Umeona? Kwa hiyo inakuwa iko hivyo wengine mara maana mimi unajua sipendagi mtu wangu aongelee vibaya. Waga sipendi, sawa. Na sio mimi tu, kwa yoyote yule, hata wewe, umeona? Au tuseme labda nitoe mfano darasani, sawa? Pale mnapokuwa mnasoma darasani ukiwa na mpenzi mle, afu ushuhudia anachapa fimbo na mwalimu, unajisikiaje?
Wewe ndio kujibu sasa.
Yeah, ndo mfano kama
Hata tuchukue mfano hivi, wewe na Kyzzo Boy mnasoma darasa moja. Mwamba hapa anachapa fimbo. Wewe unajisije?
najisikia vibaya, ndio maana nakwambia ndo changamoto kubwa hiyo. Ndo changamoto kubwa ambao nakutana nayo.
Watu wanakuwa wanajaji sana mambo yenu.
Wanahadisi sana, mara wengine nahisi mpaka wapo ambao wanaomba yaishi.
Kwa maombi yao wewe una kipi cha kuambia?
Waombe wapate faida ya maisha yao, wapate hela, waishi vizuri. Lakini wasiombe mambo yangu mimi kuvurugika. Yeah, wasiombe kwa sababu wenyewe sio Mungu. Hata mimi pia nilikuwa yani sikuwahi kuweka akilini labda siku moja naweza nikaja nikapendana na David Kyzzo. Lakini ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu mwenyewe ndo kapanga, Mungu mwenyewe ndo atapanga tutaishia wapi, tutazaa watoto wangapi. Hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo wenyewe hata waongeongee huko waseme wafanyeje, hakuna kitakachobadilika. Kile ambacho Mwenyezi Mungu atapenda ndo kitakachokuwa.
Okay. David Kyzzo, sasa hivi mmesema mna muda ambao ni zaidi ya mwezi mmoja kwenye mahusiano, na mahusiano yenu mnajua yanahusiana na nini ninyi wenyewe. Sawa? Tungependa kujua ni tutegemee kitu gani kama future kwenye mahusiano yenu.
Kwanza mimi brother si unaona hapa nimeshachoka. Hapa naongea na wewe lakini sio kama mimi.
Ndio mzee tumalizie.
Mimi sasa nikamwambia tu watu ready kutufuatilia. Unajua mpaka mimi nimeweka public kwa sababu mimi ni mtu mwenye nilikuwa naweka vitu pa private sana. Ya, na kama nimefika kuweka public kutokana na kauli za watu. Na mwisho wetu Mungu ndo anajua. Naweza tukaongea hapa lakini tujue kesho, lakini naweza nikasema tu zidi kutuombea mazuri kwa sababu mengi yanakuja. Yeah.
Sawa. Bwana, tufikie mwisho wa ile hapa. Wewe ni msanii, Bimdada naye ni msanii. Mapenzi yenu hayawapi changamoto kwenye kazi zenu?
Ingekuwaga hivyo hata Beyonce Jay-Z wangepata changamoto. Yeah.
Kwa kazi inaenda, mapenzi yapo.
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi sana.
Sana.
Neno moja sana kwa neno moja kubwa kwa mashabiki zako na pia wapenzi wafuatiliaji wa Blobo TV Online.
Yeah, naweza nikwambia tu uendelee kufuatilia kazi zetu. Yeah, kama Jumamosi kuna kazi yangu naitoa. Niko na Brother P-Boy. Naweza nikamwambia wasikose ku like, comment na kusubscribe channel yetu hii hapa ya Blobo TV. Kwa sababu bila Blobo TV nisingeonekana leo. Yeah.
Okay, Bimdada Chocolate. Sema neno moja kwa Kyzzo Boy. Kwa vile ambavyo unampenda, unavyojihisi kwa naye. Yeah.
Kyzzo Boy mimi nampenda. Tena nampenda sana. Yeah, na ambacho naweza nikamwambia, mimi nataka atulie. Sipendi mwanaume wa wanawake wengi. Simpendi kiukweli, yani hiyo niweke wazi. Waga sipendi mwanaume ambaye hajatulia. Na si kwamba ndo na wivu sana, hapana, kwa sababu wanaume wenyewe hamueleweki, sawa.
Nadhani nikasema labda ndo nimeamaliza hapa, ni jina ndio ni wakungu peke yangu, kesho yake huko nisikie mengine. Ije nivae aibu bure. Ko ambacho nachotaka kumsihi tu ni atulie. Maisha yana haraka. Hakuna ambacho atakosa. Sawa, na isitoshe sasa hivi maradhi ni mengi. Maradhi ni mengi, ni mengi sana. Kila mtu anajali afya yake. Tunataka tuishi miaka mingi zaidi japo maisha ni mafupi. Yeah.
Bana, unyama ulikuwa ni mwingi sana na mimi hapa ni msanuaji, tumefika mwisho wa hili hapa. Niseme tu asante kwa muda wako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Blobo TV Online.